Kwale.
Na huenda kitendawili cha virusi vya korona kikateguliwa na mmea ulio na sifa kinzani hapa nchini Kenya. Mtazamaji, mmea huo ni bangi. Utafiti wa chuo kikuu cha Oregon nchini Marekani umeonyesha kuwa chembechembe zinazopatikana katika mmea wa bangi zina uwezo wa kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona, haswa vile ambavyo vinavyozidi kuchipuka. Huyu hapa Gloria Milimu na mengi kuhusu utafiti huo, lakini hatusemi kwamba utafute bangi, mtazamaji.
Watafiti wamekuwa mbioni kutafuta suluhu dhidi ya virusi vya korona. Utafiti wao ukijumuisha majaribio ya madawa tofauti kutibu ugonjwa huo. Na kadri utafiti unapoendelea kutegua kitendawili cha jinamizi la korona, watafiti kutoka Marekani sasa wanasema kwamba huenda matumizi ya bangi ikawa suluhu kwenye vita dhidi ya ugonjwa huo. Utafiti wao ukionyesha kwamba mmea wa bangi una uwezo wa kukabiliana na hata kuzuia maambukizi ya korona.
The use of plants for making medicine is not a new thing. We know from malaria, one of the most potent malaria treatment drugs, quinine, came from plants. The same with what we are using now for treating malaria, artemisinin. So that is not new.
Utafiti huo uliongozwa na mtafiti Richard Van Bremen, lakini watafiti wenza wana maoni yepi?
The publication is based on experiments which were done in the laboratory, and these are very preliminary data. These results have to be tested in lab animals and humans for them to confirm the actual efficacy of this treatment. So people should not be excited about this at this point, and until further studies are done to confirm that the effect can be seen in humans.
Kenya ni mojawapo wa mataifa mengi yaliyoharamisha matumizi ya bangi. Hata hivyo, kumekuwa na minong'ono miongoni mwa baadhi ya wale wanaoenzi bangi kuwa mmea huo ni dawa. Mmea wa bangi unaaminika kukabiliana na makali ya saratani, jambo ambalo limethibitishwa na watafiti. Hapa nchini Kenya, matumizi ya bangi yana nafasi tete katika jamii, mbali na kuwa hatia. Hata hivyo, kumekuwa na msukumo kutoka kwa baadhi ya mashirika na hata viongozi wa kisiasa wanaopania kuuhalalisha. Mataifa ya kusini mwa Afrika yamekuwa mstari wa mbele kuhalalisha upandaji, uuzaji na hata matumizi ya bangi, japo kwa sheria za msingi. Haya yanajiri huku visa vingine 1175 vya korona vikiripotiwa humu nchini. Gloria Milimu, KTN News.